Sinji nikueleze ya moyoni, nikutowe wasiwasi. Sikiza kipenzi, mwenye sura ya upole, nibembeleze ili nisiwe na wasi. Sikiza kisura, mwenye sifa ya upole, mwenye mapenzi ya kweli kwangu. Kama shida mami, kama shida mami, nasivumilia shida wewe, kama njaa sote tunashinda mama. Kama shida nasivumilia shida wewe, kama njaa tunashinda. Haiwezekani, haiwezekani nikuache wewe unayenipendeza, ende kwa mwingine. Haiwezekani nikuache wewe unayenipendeza.
Alafu tunapanga mduara na wao. Cheze na wazazi. Wapi mheshimiwa? Unacheza na wazazi namna hiyo, upange duara sasa. Tunapanga duara namna hiyo. Mama Rehema Demo akiwa na familia yake amependeza kweli kweli. Panga mduara sasa, cheza bibi Rehema kwa raha zako. Hapo sasa, zungusha duara, zungusha duara, zungusha duara, cheza na mzazi. Panga duara, zungusha duara. Sogea, sogea ukumbini, sogea ukumbini kabisa. Hapo sasa, zungusha duara, cheza na mzazi namna hiyo. Wapi mheshimiwa?
Sing a song for you. You see. Baby dance, dance, baby shake, shake, yeah.
Cheza na mzazi, zunguka na mzazi. Wazazi, ingia kati, ingia kati, ingia kati, ingia kati wazazi. Mpe duara, zungusha duara, yaani tuzunguke, tuzunguke tupige picha. Tuzunguke duara, tuzunguke namna hiyo huku kwa cheza. Hivyo, twende, twende sasa. Panua duara, duara. Yaani ukumbi wetu ni Mrs. Msambaa. Hapo, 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 hapo. Rehema mwenyewe. Unacheza na mama. Mama Rehema, zungusha duara. Nyanyuka upate burudani, nyanyuka upate burudani. Wewe ukijiona umechoka kaketi, lakini ni kucheza mwanzo mwisho leo. Wapi Mrs. Msambaa? Hapo, hapo. Kichwa zitafutiwa damu hizo.
Your beauty making me to realize. Baby, you said it, don't bring it back. Say you must marry me. You go love me. You go kill me, baby. You go follow me. You're my remedy.
Nyanyuka ucheze na mzazi, tuweze kuona mshono wako na wewe.
Upande wa biharusi tuko sambamba vile vile, ninao pia uwepo wa wale wakwe zetu upande wa bwana harusi, nao pia nimeambiwa tayari wameshawasili, lakini bado hatujawakaribisha hapa katika ukumbi wetu. Wakwe zetu, halo, wale wakwe zetu, halo, halo, wakwe zetu, Tima, uliniambia wameshakuja vipi? Tuingie familia upande wa bwana harusi.
Mjomba tutalea mjomba.
Tuje, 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 tuje. Unacheza. Tuweze kuwapa sapoti. Familia upande wa biharusi tunyanyuke. Tuko wawili tu. Tuko wawili tu, familia upande wa biharusi. Tunyanyuke tuwe sambamba na wazazi wenzetu. Tuwaingize alafu tupange duara na wao wapate picha namna hiyo. Hapo, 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 hapo. Wenda weza. Mwageni, mwageni, jiachieni, jishaueni yani. Yaani jishaueni kama shughuli ni yenu. Hapo, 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 hapo. Panga duara sasa. Zunguka duara, zunguka duara. Zungusha duara, zungusha duara. Wapi aniu? Zungusha duara, zungusha duara tupate picha. Zungusha duara, zungusha duara. Zungusha duara. Alafu jishaueni sasa. Hapo, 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 hapo. Wapi aniu? Ndani ya kwaito. Tucheze kwaito basi familia. Anzisha, anzisha, anzisha. Weza, weza, anzisha. Hapo vile. Tunachukua nafasi zetu namna hiyo. Tatu inatosha. DJ naomba wimbo mmoja kwa ajili ya kuwatayarisha maharusi. Baada ya hapo tutakuwa na zoezi zima la kuingiza ukumbini ili ratiba yangu sasa iweze kuanza. Hebu naomba vigelegele kina mama na makofi. Kina mama vigelegele. Tumewapa maji, tumewapa juisi ili muweze kupata nguvu ya kuweza kile tunachofanya. Yaani hapa sio kula, hapa mkija ni vigelegele na makofi. Mwanzo mwisho. DJ wimbo mmoja.
Mwingine hakuna, kanifunga gamba, totimiza suna, kaniganaga yalake jaramba harua tende kweli, nimesema simwachi, nakaba mpaka penati, nitabeba hata pochi, nitalipia na keshi, nimesifiwa kupeti peti, sijasifiwa kuvaa, ninapuliza. Nimesema simwachi, nimesema simwachi, nakaba mpaka penati.
Cheza mwalimu. Sio jiachie kwa raha zako. Sasa je, piga makofi na vigelegele kwao. Hapo, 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 wacha wale. Wacha wale. Huku mnakuja, huku mnakuja. Twende, twende mwalimu. Twende, twende. Twende, twende, twende. Sasa je, kioo hakidanganyi bwana.
Kioo wakidanganyi umejipodoa umepodoka, mwendo na shepu yote mwanani, misuruali yalidondoka.
Asante. DJ. Vigelegele. Asante mwalimu, umependeza kweli kweli, sambamba na mke wako kipenzi pia umependeza. Hebu mwambie mke wangu umependeza. Mbusu sasa. Andika jamani, busu la kwanza. La pili mwalimu, tosha. Mabusu yamepatikana matatu kabla hajakaa yule bwana. Asante, naomba hey, mwalimu nyoosha mkono wako wa kulia uweze kutusalimia wageni, na sisi tunampungia namna hii. DJ msindikize.
Salome wangu, hiyo michezo ya jogoo, unawatizama chini.
Tumpungie na sisi.
Salome wangu, ukimuona jongo.
Asante DJ. Asante. Mwanamsio, na wewe nyanyua mkono wako wa kulia uweze kutusalimia ambao tumefika mapema. DJ wasindikize na sisi tunampungia.
Shika magoti, kama ngongoti, mtoto Jojo sio roboti, chumbani bingiri bingiri Unatekenyaga ukinyonga Salome,
Wapi daku? Huku tunapanda juu taratibu. Huku tunapanda.
unatekenyaga ukinyonga kweli,
Yule mama alioandaliwa kwa ajili ya dua tafadhali. Endelea. Yule mama alioandaliwa kwa ajili ya dua.
Msokoto, teme sumu kali kama koboko. Mapenzi yananipa shida, shida mama. Ni donda lisokuwa na tiba, tiba bwana. Usije baby, kanicharanga, kanichambua moyo kakaranga. Mie baby, kwenye msambwanda, wasemaji ngenge ni nganganga. Bakuru orera ngambe, orera nazaima, orera ngambe.
Tukae mwalimu, kaa, kaa.
Mwenzako nyang'anyang'a.
Asante, tukae sasa bwana na bibi harusi. Taratibu, taratibu.
Kama kangaru, ibane kangwaru.
Asante DJ. Namwombe ule kaka alioandaliwa kwa ajili ya kuja kutolea neno fupi la dua, Aniu tafadhali, popote alipo tumsindikize. DJ mlete. Tumsindikize kaka kwa ajili ya dua. Tumsindikize. Tumsindikize. Safi kabisa. Asante. Asante. Asante sisi wenyewe.
Salamu alaikum mabibi na mabwana, vijana na wazee, karibuni sana. Jina langu lisimama hapa naitwa Aniu Muhammad Aniu, ni kaka wa bibi harusi na ni shemeji pia wa bwana mwalimu, kwa jina lingine Dangote. Nimeitwa hapa kwa kuomba dua kwa ajili ya bibi harusi na wengine wote mliohudhuria hapa. Al-Fatiha. Ee Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo katika dunia hii, hakika wewe ndio unamiliki kila kitu katika dunia hii. Basi nakuomba kwa siku huu Mwenyezi Mungu utubariki katika sherehe zetu na wabariki bibi harusi wetu, wadumu katika ndoa yao, washikamane, wapendane, mapenzi yaliokuwa ya kweli, yaepushe na mabalaa na dhiki. Mwenyezi Mungu awape riziki isiyokuwa na mwisho. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Asante kaka kwa dua nzuri, dua yenye manufaa.
2017. Tutaitwa tena hapa na Rehema kwa ajili ya shughuli ya huyu bwana. Asante, asante DJ. Nitaomba kamati nzima ya maandalizi ya shughuli hii tuje. DJ niletee kamati. Kamati. Holi letu ni saa 5. Ndio maana tuko shapu. Kwanza mmependeza kweli kweli. Hebu pianeni mikono. Pianeni, kazi mlioifanya si mchezo. Kwa kweli mnastahili pongezi. Msemaji wa kamati Mike. Msemaji wa kamati Saida nini? Zuki. Mwanaidi. Wewe kesho kutwa si wagombea nini muungano ubunge?
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Hii mnaiona hapa mbele ndio kamati ya maandalizi. Mtakula, mtakunywa, mtafurahi na karibuni sana.
Mtakula, mtakunywa na hapa hapa pia kuna vyumba watalala. Katibu wetu mweka hazina alikuwa Ema. Sio mweka hazina, ukuwa na mwili huo. Mweka hazina, katibu tumuone. Zamana huyu.
Kamati ambayo imeandaa maandalizi yote mnayoona hapa. Mweka hazina bahati mbaya amesafiri leo jioni, lakini amenipa maagizo kwamba kamati imejitosheleza, yaani watu watakula, watakunywa, kama mnavyoona wamependeza. Harusi oye! Habari ndio hiyo ya mjini.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mjumbe katika kamati hii.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Vinywaji jamani vipo, msiwe na wasiwasi. Chakula kipo, msiwe na wasiwasi. Asanteni.
Mambo, karibuni. Asanteni sana kwa kuja, tunashukuru. Habari zenu wakubwa, shikamoni. Karibuni sana, twawapenda sana.
Asalamu alaikum. Karibuni sana sana sana, wadogo zangu, wajukuu, wadogo zangu, watoto wangu, karibuni sana.
Asalamu alaikum. Kwanza mmependeza sana, karibuni sana, tumefurahi kuwaona, kila la heri.
Asante.
Asalamu alaikum. Jamani, tunashukuru umefika kwenye shughuli ya ndugu yetu. Shughuli ni watu na watu ndio sisi. Tujumuikeni pamoja, lililopungua tutalirekebisha. Karibuni. Asalamu alaikum. Karibuni sana. Shughuli ni watu na watu ndio nyinyi.
Salamu alaikum. Wakubwa, shikamooni. Nashukuru sana kwa kuja katika shughuli yetu.
Asante.
Mtaenjoy vizuri. Haya, usiku mwema.
Asanteni kamati ya maandalizi, yani Hapo, inde. Wapi Rehema?
Hiki kidude mnachokiona, mwalimu alienda South Africa kufuata hichi kidude tu peke yake. Wewe ni mume mwalimu, Mungu akuweke na mkeo. Maandalizi haya yote mnaona hizi kamera tunazopigwa sisi, jifungeni vizuri hizo nguo zenu, maana kuna upepo kinapiga upepo balaa. Sasa sijui uko ndani una tight au una vitu gani, ndo hatari. Bwana mwalimu ndio ameenda kukifuata kwa ajili ya kupata picha za aina mbalimbali. Karibu mwalimu kwa ajili ya utambulisho wa familia yako. Vile vile tutampa na mwanamsio naye aweze kututambulishia familia. Naomba usogee tuko hapa. Asante DJ. Halo.
Hello.
Halo. Okay, tuendelee. Endelea.
Salamu alaikum mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niliyokuwepo mbele yenu hapa naitwa Mwalimu Abdi Mwaita. Wengi wanapenda kuniita Kifyagio, lakini sio jina langu hilo la kuzaliwa. Kwa kifupi napenda kuitambulisha familia yangu. Ningewaomba kwanza wasimame upande wangu wa kulia ili niwatambulishe kwa kuwaona sura zao, kwa sababu huko mlipo siwezi kuona watu wote mbele yangu mimi.
Tusimame, tusimame familia upande wa bwana harusi tulotajwa. Hapo hapo, hapo hapo, pungia namna hiyo, pungia, pungia, pungia. Ah. Asante DJ, asante. Asante. Batuli, kidude ni hatari, kidude. Chila wadu. Endelea bwana mwalimu.
Pale katika meza ninamuona dada yangu, lakini ukimwangalia akisimama waweza ukasema mimi ni mkubwa, kumbe yeye ni mkubwa, anaitwa Batuli Abdi Mwaita.
Uko vizuri Batuli. Asante, asante wifi yetu. Ah, Batuli.
Mtu anaofuata huyu ni mdogo wangu anaitwa Jankan Nakame. Na mwingine ni mwanangu anaitwa Sofia Sefu, na kuomba usimame. Wako wengi jamani sasa. Pale yupo dadangu mkubwa anaitwa Kibibi Jumbe, mimi na yeye ni mama mmoja huyo. Vile vile kuna Mwanshamba, huyu ni mtoto wa marehemu dada yangu huyo. Anaofuata kwa Mwanshamba, hebu nakuomba usimame mkono wako wa kulia hapo. Hiyo kwa ufupi ndio familia yangu, na vile vile katika upande wa kulia kwangu kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Muhammad. Huyu mzee wa upako huyo. Nimebakisha mtu mmoja tu kwa sababu siwezi kuwataja wote, wako wengi sana. Hapa nina rafiki yangu mmoja anaitwa Boka, na kuomba usimame, na kameramani wangu ama mfanyakazi wangu Nakuomba kijana wangu au mfanyakazi wangu Bege, unaopeleka hicho kitu au mtambo huo, na kuomba uwapungie mkono. Mke wangu nakuomba usogee hapa karibu, maana maiki iko mbali. Jamani, ni suna suna tu hizi. Hebu ongea mke wangu kwa ufasaha zaidi, kwa lugha zote unazozitambua. Nakupenda sana mke wangu.
Halo, halo, halo. Mwalimu, hebu chukua hiyo maiki. Hebu mwalimu, tuombe ututambulishie mke wako katika familia yako. Halo, halo.
Katika nyie nyote niliowataja, dada zangu, rafiki zangu, huyu ndo mke wangu, anaitwa Mwanamsiu Abdallah. Lakini naweza kusema katika safari unaweza kwenda ukapanda milima na mabonde, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akakuwekea mti ambao una matunda, una kila kitu na una sifa zote.
Kweli. Vigelegele kina mama.
Sasa leo hii niko katika mti huo, naona nitapata utulivu, nitapata usikivu ambao alikuwa nikiutafuta.
Kabisa. Kabisa.
Naomba Mwenyezi Mungu niwekee mke wangu anivike nimvike.
Jamani, makofi na vigelegele. Shila wadu ungetulia kwanza.
Ibane kangwa
Asante DJ, asante DJ. Jamani, maneno ya bwana mwalimu mmeyasikia? Kina mama mmeyasikia? Yaani kama vile mwalimu anapiga ramli. Nimeenda sasa kanikuta bibi wewe pale nyumbani palikuwa, yani mwalimu una maneno. Mungu akuweke. Mwanamsio, tafadhali na wewe maiki hii ni ya kwako kwa ajili ya kutambulishia familia pamoja na watu mbalimbali. Karibu.
Assalamu alaikum.
Asante.
Wakubwa zangu, shikamooni. Kwanza ningependa kabisa kumtambulisha mume wangu mpenzi Mwalimu. Ni kwa nini nimependa kumtambulisha yeye mtu wa kwanza? Because he's going to be my life partner. He's going to be with me in bad thing and good thing. Inshallah. And second thing, I would like to thank him to make my family be in peace right now. Because always wish me to get married. And finally here I am. I am Mrs. Mwalimu Abdi. Secondly, third, kitu ambacho kimenifanya nimtambulishe yeye wa kwanza, kwa sababu ametimiza ndoto ya familia yangu, ndoto ya mama zangu ambao walikuwa wakiitaka siku zote. Na pili, ametimiza maneno ambayo alikuwa akiniambia kama anataka kukuoa, na kweli ametimiza, amenioa, alhamdulillah.
Asante mjomba.
Mtu mwingine ambaye napenda kumtambulisha kwenu ni mama mwenye familia hii, mama yangu mkubwa ambaye ameibeba familia hii, ni mkuu wangu anaitwa Mwanaatibu. Popote ulipo mama, naomba usimame. Mwanaatibu au Mrs. Mwauro. Mtu wa tatu ambaye napenda kumtambulisha kwenu,
AM Records.
mtu mwingine ningependa kumtambulisha kwenu ni mama yangu mdogo mlezi ambaye amenilea mimi, Mwanasha Mnyamisi.
Matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia ya kweli.
Mtu mwingine ningependa kumtambulisha kwenu mamangu mdogo Mwanangaza Mnyamisi Tamimu.
Kweli ninayapitia yale ulonihusia ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayapitia yale ulonihusia mama, malezi ya mama.
Mtu wa tatu ni mamangu mdogo Mwanawani Mnyamisi Tamimu.
Haina ada wala chedila, nisaidie elimu ya chuo kikuu.
Asante mama, asante, asante.
Ningependa kumtambulisha kwenu ni dada zangu au dada yangu kipenzi Amina Muhammad Aniu.
Na wamependeza kweli kweli. Asante Amina, asante. Asante. Asante, unaweza ukarudi. Asante Amina, upendeza kweli kweli. Endelea.
Na mtu mwingine ningependa kumtambulisha kwenu dada yangu pia anaitwa Maimuna Mmarika.